Viongozi wa baraza la wafanyakazi katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara wametakiwa kufanya kazi kwa kufuata taratibu na kanuni za baraza hilo pasipo kuweka maslahi yao mbele, bali maslahi ya wafanyakazi wote. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Tarime Michael Mtenjele wakati wa uzinduzi wa baraza la wafanyakazi lililofanyika Nyamwaga wilayani Tarime.
Kwa hiyo tujue wajibu wetu, lakini pia kwenye kusimamia maslahi lazima pia tusimamie na wajibu wa watumishi wetu kabla hatujatanguliza maslahi kwanza mbele. Timiza wajibu wako, alafu mdai mwajiri wako maslahi yako, naye nafikiri kwa wajibu wake atatekeleza yale ambayo anastahili kuyafanya.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tarime Silvanus Gwiboa amesema kwamba uongozi wa halmashauri hiyo utahakikisha unatoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wa baraza hilo.
Kwa hiyo tunaomba waratibu wa waandaji wa bajeti tusichoke na watie moyo. Kama ilivyo kawaida, sisi hatuna muda wa kazi sana, tunataka tupumzike kwa muda mfupi, lakini tuwatendee haki wananchi wa halmashauri ya wilaya Tarime kibajeti, kwa maana ya jamii, lakini pamoja na watumishi.
Pia baraza la wafanyakazi limeridhia na kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 24 ambazo ni malipo ya mishahara ya watumishi, huku malipo ya haki na stahiki za watumishi wakipitisha shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa mwaka wa fedha 2023 2024.
Kwa jina naitwa Mwalimu Andrew Nyawena. Bajeti imegusa kabisa kila kipengele, tumegusia na kila kipengele tumekiwekea katika mazingira mazuri kwa ajili ya kuwapa nafasi ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri.
Kwa majina naitwa Jennifer Hadi. Mimi ni muuguzi katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kuhusiana na bajeti tuliyoifanya kwa leo, kwa kweli bajeti yetu imekaa vizuri. Sijaona kama ina changamoto, vipo tu vitu vidogo vidogo vya kurekebishia.
Mimi naitwa Ibrahim Mazube Sister Slausi. Bajeti tuliyoipitisha leo ni nzuri kwa sababu kuna maslahi ambayo tunaangalia sana yanahusiana na mambo ya watumishi. Kwa hiyo tumeshauri mapendekezo yapo ambayo yanatakiwa yaende yaboreshwe ili watumishi wapate haki zao. Tumeona kuna sehemu walipokasimia kwa ajili ya kupandisha madaraja ya watumishi, tumeona wamekasimia kwa ajili ya ajira mpya. Hizi zote zitaenda kuondoa upungufu uliopo katika watumishi.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Junto TV.